Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Hizi ni faida ambazo unaweza kuzipata kwa kutumia kitunguu saumu. Huondoa sumu mwilini, husafisha tumbo, huyeyusha mafuta mwilini ya cholesterol, husafisha njia ya mkojo na kutibu UTI, hutibu amiba, minyoo na bakteria wengine mwilini, huzuia kuhara damu, huondoa gesi tumboni, hutibu msokoto wa tumbo, hutibu typhoid, huondoa mabaka mabaka kwenye ngozi, hutibu mafua na malaria, hutibu kifua kikuu. Ukitumia kitunguu saumu, kesho yake unaweza kutokwa na makohozi mengi tu, ambayo ni ishara kwamba kweli kinatibu kifua kikuu. Hutibu kipindupindu, hutibu upele, huvunjavunja mawe kwenye figo, hutibu mba kichwani, huupa nguvu ubongo, huzuia meno kung'ooka na kutuliza maumivu, huongeza sana nguvu za kiume, pia hutibu uanithi, kushindwa kusimama kabisa kwa uume, hutibu maumivu ya kichwa, hutibu kizunguzungu, hutibu shinikizo la juu la damu, huzuia saratani au kansa, hutibu gauti, huimarisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, huongeza hamu ya kula, huzuia damu kuganda, husaidia kutibu kisukari, husaidia kutibu tatizo la kukosa usingizi, huongeza kinga ya mwili, inadhibiti pumu au athma. Kutumia juisi ya kitunguu saumu ni bora zaidi ili kuvipata virutubisho vyake kwa wingi, tofauti na kutumia kwenye mboga kama ilivyo kawaida. Baada ya kukimenya kitunguu saumu, kitwange au kisage, kisha kamua maji maji yake ili kupata angalau robo glasi ya juisi ya kitunguu saumu. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.